Wa Mungu uweze kusonga mbele unahitaji mlima unaoitwa fedha. Hata Yesu alikuwa anakusanya hela. Utanielewa baadaye. Siku anazikwa, kuna wamama wanatajwa, CV yao ilikuwa walimsaidia kwa mali zao. CV. Sasa wengine wakisikia mambo wasema ina maana kwamba mtu ambaye hana hela hataenda mbinguni. Usichanganye mada, kwenda mbinguni kwa damu ya Yesu, ila kuishi vizuri hapa kunataka hela. Yaani mbinguni unaenda, usije ukachanganya. Mbinguni unaenda, hakuna shida yoyote. Mbinguni utaingia vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Mbinguni utaenda. Lakini ujue ya kwamba kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anaenjoy maisha, na kuna msafiri wa mbinguni yuko hapa anateseka. Wote wawili wanaenda mbinguni. Sasa yote haya siri yake kubwa ni nini? Kuna saikolojia ya uchumi na fedha ambayo ni muhimu kila mtu aweze kuijua. Ukimwona mpare popote akiwa anabana matumizi, sio ubahili, ni saikolojia ya hela. Hasa wao wanachanganya, nyie wabahili. Usichanganye na ubahili, ni saikolojia ya hela, lazima uijue vizuri.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.